Wengi nchini madereva malori wamejizolea sifa ambayo sio ya kawaida sana kwa kusifika kuwa kati ya watu ambao wako hatarini zaidi kwenye masuala yanayohusisha ngono zembe, magonjwa, lakini mbaya zaidi kuanzisha familia bila kufuata nota, kuchepuka.
Mm. Eh. Ah. Mm.
Madereva malori.
Baadhi sio baadhi.
Mm. Baadhi ya.
Sio wote.
Kwa mujibu wa tafiti nyingi ambazo zimefanyika Afrika Mashariki ikiwemo nchini Tanzania, kwa baadhi ya tabia za madereva wa malori hususan wale wa safari ndefu katika vile vituo vya mapumziko pale mipakani,
Mm. Mm.
Mm.
katika maeneo ya kujaza mafuta, maeneo ambayo wanakaa zaidi ya siku moja, 70% wanajihusisha na ngono zembe katika maeneo hayo, na asilimia 38 kwa mujibu wa makadirio ya tafiti
Mm. Mm.
Mm.
wameanzisha familia ama nyumba ndogo katika maeneo hayo.
Mm.
Nyumba ndogo sio tu wameanzisha tu kwa ajili ya starehe.
Mm.
Wamefyatua huko, wameacha na watoto.
Watoto.
Mm.
Mm.
Sasa baba mwenyewe mjue, shangaa bwana, anambia dada, kabla hujazaa naye hata mjue hata jina lake. Maana unaweza kwenda ustawi wa jamii, oh bwana namshtaki Sure Boy.
Kweli.
Sure Boy ndo nani tena?
Kumbe kwa jina lake la kwenye la kijiweni, la kwenye malori.
Na jina la kijiweni.
Ah, kwa sababu umekutana naye siku moja tu.
Eh.
Jina la kijiweni ndo nalijua.
Kasikia shana anamuita Shua, Shua boy.
Sure.
Kajua ndo jina lake.
Na jina.
Anaondoka anauliza babake nani Shua boy?
Sure Boy. Mkuja kumshtaki Sure Boy atoe matumizi.
Nani huyo Shua boy?
Tampataje huyo?
Shaondoka yuko Lubumbashi sasa hivi.
Miezi mitatu.
Ah, miezi mitatu yuko Lubumbashi.
Asubuhi. Sasa sio wao tu ambao wanatajwa kuongoza kwa tabia zisizofaa ambazo tunazijadili leo, lakini pia hata wale ambao wana familia pia wanakuwa hatarini zaidi kwa wenza wao kujihusisha na mahusiano ya nje ya ndoa kwa sababu ya muda mrefu wanaotumia wakiwa barabarani na
Mm. Mm.
Mm.
nje ya familia zao.
Mm. Ah.
Kwa hiyo akisikia tu bwana yeye ameshawasha mzigo chuma, yeye ameshawasha moto huko, kuna kajamaa kanakuja nyumbani kwake.
Eh.
No.
Kanaenda pale kana uhakika kabisa, muulize yuko wapi, nakaribia boda.
Kana ya tayari huyu ndani ya hizi siku mbili hawezi kurudi.
Andaa chai.
Andaa chai hapo.
Nani?
Andaa chai. Eh, sasa mtu unaongea naye simu akwambia,
Kama mtu kanasema kwa sauti ya mamlaka, andaa chai.
mtu akwambia niko Tunduma, wewe utafanya nini? Utaagiza chai.
Unaitafuta Zambia.
Ah, tafuta Zambia. Unajua hii hata atumie majini hawezi kurejea hapa sasa hivi.
So aweza akakutegea sio yupo Tunduma, kumbe yupo hapo Ubungo.
Ah, chache sasa wenye mitego mpaka iwe ni na wasiwasi, lakini nani?
Mpaka itimie.
Hebu muulize yuko wapi hapo. Sasa unashangaa mkiwa anakuuliza sana, umefika wapi mume wangu? Na upendo wa kweli.
Mm.
Kumbe za kuona distance. Niko Tunduma ndo natafuta, nataka kuvuka hapa, ajua tayari.
Watu wanakukadiria.
Akamwambia chemsha hiyo nyama vizuri, tuko hapa.
Sasa nyie watangazaji wa kwenye runinga ndo mna hatari zaidi.
Sikuonekana kwenye runinga.
Mtu anakuweka live pale, uko live kwenye kipindi.
Pale ukisema tunashukuru sana kwa muda wako, kwa heri kwa sasa, na wenyewe sana wanaaga bana, sasa mimi naondoka.
Naye ndo anaaga. Wana uhakika yule pale.
Ah, huyu anangaje.
Ukianza tu kwamba karibu sana kwenye hii tu saa moja, sema tayari saa moja lisaa lizima la kumuona hapo.
Tayari.
Weka sauti hapo.
Weka sauti akiaga tujue.
Nyie. Sasa tumefanya kikao cha wazi kuzungumza na wanafamilia hawa wamama ambao tayari wanalalamika kutelekezewa majukumu na familia na wale waliowaamini kama wenza wao ambao tayari wana familia zao.
Mm.
Walikuwa na safiri zao wakapita pale wakawatelekeza.
Ah. Mm.
Lakini pia na hata hao wanaotajwa kama bwana nyie bwana madereva we. Kikao cha wazi.
Mm.
Kila mtu aseme.
Kila mtu aongee. Sijui kama tunalaumu watu, kumbe wana ya kusema. Si ndio hapa eh?
Bwana.
Mimi naona kitu ambacho kinasababisha sisi kina mama kuachwa au kutelekezwa na hao wanaume ambao wanatupa ujauzito, tunalea mimba zetu na mpaka tunalea watoto, hatimaye wao wanatoroka na kutuacha sisi na familia. Wapo baadhi ya wanaume, sisi wenyewe kina mama tunachangia, lakini wapo baadhi ya wanaume wao wenyewe wanaume akili zao zinakuwa kama zimevurugwa, kwa sababu watu mnakaa mnapeana mimba vizuri tu, raha mustarehe, lakini baadaye unapomwambia sasa huduma kwa mtoto, anakuwa kama mwendawazimu. Unamuuliza hii mimba yako au sio yako?
Ya kwangu. Sasa kwa nini hutaki kulea huyu mtoto? Hana sababu za msingi. Sisi hapa ni wahanga, tena wahanga kweli kweli.
Mimi nilitelekezwa, mume wangu alikuwa ni mtu wa kusafiri, alikuwa akiniaga pale nyumbani anasafiri, lakini alikuwa sio mtu kweli wa kusafiri. Kwa hiyo nitelekeza pale nyumbani, akaondoka kama muda wa miezi 3 hivi. Kurudi nikapewa talaka. Ndio hivyo, alikuwa ananiaga tu anasafiri, kumbe asafiri alipata mwanamke ndo akawa anaishi naye, naona uko juu kwa juu. Mpaka anaporudi nyumbani ananiambia nimeoa, napewa na talaka, ndo sijamuona tena mpaka tukakutana mahakamani kwenye mambo ya kesi haya.
Unajua bwana, hawa akina mama ndio wanazingua, wanazingua hasa, na wao ndio wanaisababisha kutelekeza watoto. Mimi ni mmoja wapo, nimetelekeza mtoto. Mimi ni mmoja wapo, nilikuwa na wife wangu, au sio? Mimi nilikuwa na safiri safiri huku nyuma, yeye akawa ananiletea janja janja. Kuna mshikaji wangu akaambia, oya shemeji bwana anazingua, wewe ukiwa hivi anafanya hivi. Poa. Mimi nikafuatilia kweli, nikabaini. Na kubaini nikamjua hadi mshikaji anaizingua, si ndio? Nikamfuata wife, bwana wewe unajua unazingua, kuna moja mbili tatu. Sasa liangalie hili jambo, si ndio? Kwa sababu gani? Hivi unavyozingua, mimi nitakuja nitakutimua, mwisho wa siku utampa tabu nani? Mtoto. Sasa yule demu akaona mimi kama namna gani? Mimi nikawa navumilia. Sasa mpaka zile taarifa yule ambaye alikuwa ananifikishia akaniahidi, bwana wewe kama unaona mimi labda nakuongopea, subiri mimi utanisikia niko polisi au nishaenda jela.
Mambo hayo.
Sasa
Kikao hichi kikao bwana kimetumia zaidi ya masaa 4, hatujapata mwafaka.
Mm.
Kila mmoja anavutia kwake.
huyu jamaa mwisho alikuwa anaongea amenikumbusha mbali sana.
Mm.
Kuna ndoa moja imedumu miezi 8 kwa sababu mambo kama hayo hayo. Jamaa amekataa mtoto, kamwacha mwanamke, mtoto sio wa kwangu, kaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mengi. Ukifuatilia hata takwimu mbalimbali za ustawi wa jamii zinaonyesha pia kuna ongezeko kubwa la talaka nchini. Na kati ya sababu ambazo ni wanasema zile top 5, uzinzi upo.
Mm. Mm.
Moja kati ya sababu ambazo zimetajwa kuwa zile sababu tano zile za tano bora.
Mm.
Uzinzi upo. Kufuatilia takwimu, kwa mfano tafiti iliyowahi kutolewa na RITA, mamlaka ya usajili wa inaonyesha kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam pekee talaka ziliongezeka kufikia 842 mwaka 2022, kutoka talaka 442 mwaka 2019.
Mm.
Kwa hiyo tukaongeza kwenye 400 hapo.
Zimeongezeka mara mbili zaidi katika kipindi cha miaka
Mara mbili zaidi.
Mm.
2019 hadi 2022, miaka mitatu, si ndio?
Mm.
Ikaongezeka mara mbili zaidi.
Hizo ni talaka.
Hiyo ni Dar es Salaam peke yake. Na hata ukifuatilia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilisajili kiwango kikubwa zaidi cha watu ambao hawapo kwenye ndoa wametalikiana. Kwa sababu kwenye sensa pale unajaza zile taarifa zako muhimu.
Mm.
Kwenye ndoa hapana, talaka yes, unatiki pale tiku. Kwa ni shughuli pevu.
Mabadiliko ya dunia ni kama yanavyozidi kubadilika ni kama yanatupunguzia ile hofu ya ugonjwa wenyewe. Kama ni hofu inapungua ama ni taarifa za kuogofya zinapungua.
Vishawishi vingi.
Unajua kuna muda fulani hata kama jambo likiwa la kutisha vipi, likikaa sana masikioni linakuwa sehemu ya maisha yako. Yaani linakuwa sio kwamba hatari yake imeondoka, ila limezoeleka kwenye ubongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo likizoeleka kwenye ubongo,
Wapo watu yani saizi kuna watu wanaogopa ujauzito kuliko ugonjwa.
ogopa mimba, ogopa mimba,
Ambaye nisije nikapata ujauzito, yani akumbuki kabisa kuhusu ugonjwa.
ogopa mimba.
Na ugonjwa sasa kama usemu hivi, lakini upo.
Mm. Na kuna trendi moja nimeiona kwenye mitandao wiki hii ya kuposti, watu walikuwa wakiposti watu wenye maambukizi. Na posti kabla hajapata na baada ya kupata. Alafu unajua kwenye mitandao kunaweza ukachukua picha moja ukaing'arisha vizuri, alafu nyingine ukaiacha kwenye uhalisia. Sasa ile uhalisia unaweka ni kabla hajapata. Alafu baada ya kupata inaonekana kang'ara hivi.
Baada ya kupata unatia filter pale.
Watu wasema sasa sisi ndo tutajuaje sasa, ndo sisi tungeenda huko kwa baada ya kupata. Niambia haya. Sawa.
Ugonjwa umempenda.
Ugonjwa umempenda. Haya. Kuna hiyo. Kwa hiyo kuna kama kuna hofu imeondoka hivi.
Nadhani pia ni matokeo ya kampeni chanya kuhusu ugonjwa. Kwa sababu watu wengi walikuwa na tatizo kubwa la unyanyapaa.
Kweli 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 kweli.
Kwa hiyo baada ya mapambano ya muda mrefu tulivyofanikiwa kupunguza kwa asilimia kubwa kiwango cha unyanyapaa nchini, basi ndio hiyo tunaiona sasa hivi sio tena ya kutisha tena.
Mm. Kawaida.
Ya kutisha tena. Sasa nateja tu. Mteja bwana, mwambie hapa wewe. Ibilisi huyo, ambia nikajua polisi.
Sija naogopa polisi kuliko ibilisi.
Shetani hapa jini huyo amekuja.
Au umenishtua, nijua polisi.
Nishtua.
Kumbe shetani.
Shetani.
Ndio hiyo sasa hivi.
Kwa mteja yeye bora ajichitange sio miezi.
Hatari.
Sasa ile madereva bwana limezua sura mpya baada ya kuwa na sifa hiyo kwa muda mrefu. Mpaka sasa hivi ni kati ya sifa ambazo wamepewa madereva hususan na masafa marefu wa malori. Ya mizigo haya. Bwana yeye kwa dereva, wewe. Na wewe bwana wewe, kabla hata hujajieleza bwana. Tushakujua bwana wewe bwana wewe. Wewe kwenye gari lako unatembea na zana huko.
Ya magari ya malori yale, nyuma ya dereva kuna kitanda pale cha kupumzika, kwa sababu wanakuwa wawili wanapumzika pale, safari wanabadilishana, mwingine analala, wanaitafuta Lubumbashi.
Ah. Mm. Mm.
Sasa kile wengine wanakibadilisha kinakuwa nyumbani pale kabisa.
Mm.
Kwambia safari ni hatua, lakini kwa safari ni maisha, kufurahia.
Mwandishi mmoja amewahi kufanya ripoti yake televisheni, mpaka mtandaoni ikaenea sana. Akaenda kuweka kambi kwenye kupaki malori, akafunga kamera pale. Afu akawa sasa, unajua kwanza wakati unaenda nchi jirani, kuna wakati mnakaa barabarani za siku 3 4, mnasogea kidogo, mnapaki, mnapika chakula, mnaishi, kesho mnasogea tena kidogo hivyo.
Mm. Mm.
Akaweka kamera pale kuonyesha milango ya wale madereva ilivyo busy kushusha na kupakia.
Mm.
Tayari madada kule ni kama wanaingia nyumbani kwa watu, kumbe wanaingia kwenye lori.
Mm.
Ingia wanashuka, naondoka na kuja tena kesho.
Sasa unajua tafiti nyingi hazijafanywa moja kwa moja kuongelea madereva pekee yao. Kwa mfano unazungumzia tatizo kama la kutelekeza nini, lakini halijawa specific kwamba kwa kiasi gani, lakini tafiti nyingi zinataja kwamba ni tatizo kubwa bila kueleza kwa takwimu.
Kwa aina moja ya maeneo pia ambayo kwa madereva pia, maeneo ambayo pia wanasimama au wanapark, wanasubiri. Kwa mfano mikoa ile ambayo ni center, mfano wanaweka kambi afu wanaondoka, au wanaweka kambi afu wanarudi. Mfano kinachosababisha, kwa mfano mkoa wa Njombe nadhani ni center, wengi wanapaki pale. Ukifuatilia takwimu zake utaziona.
Mm.
Ukifuatilia takwimu pia za maambukizi inakuwa juu katika maeneo hayo.
Kwa nakaa eneo moja hapa Dar es Salaam, Mabibo hapa, soko la ndizi. Sasa kule chini kule kuna makazi ya watu, baada ya siku lazima Mabibo mwisho kule kuna eneo malori yanapaki yote, sasa yanaleta ndizi hapa, yanaenda anapaki pale kusubiri asubuhi waondoke.
Mm. Mm.
Ile eneo ni hatari sana. Kufanyika utafiti wa serious. Kwanza nyumba za kulala wageni zipo nyingi, lakini sio nyumba za kulala wageni, tuseme tu nyumba za kulala madereva malori ni nyingi sana.
Mm.
Kufanya utafiti pale utagundua kitu. Haijakuja specific eneo moja moja hivyo, lakini mtu akienda pale kutulia, hata akifanya kwa macho tu anaona kabisa madereva walioko hapa wakifika tu mtaa unabadilika, wanavuruga kweli kweli.
Unachangamka.
Mama Kija kutokea pale mkoani Songwe anyambia, bwana mzee wa lenzi leo umenigusa. Anakwambia hii bwana, hii ni kweli, hata mimba zao watoto wanapiga sana matumbo, tia gia kama baba yao
Jamani,
tumboni.
Makija
Mama Kija anaeleza uzoefu wake.
Unatia gia.
piga mateke sana.
Ah, kwa hiyo ilimtokea.
Huu ushuhuda huwezi kutoa hivi hivi. Kwambia mimba zao hizo. Tia gia kama baba. Sasa ni tatizo ambalo linahitaji mwafaka wa kitaifa. Moja kati ya vitu ambavyo wataalamu wanashauri katika vituo vyote hivi ambavyo tunaona ni senta kwa madereva, wafike wataalamu wa saikolojia, wataalamu waweke kambi pale, wa vituo mbalimbali vya ushauri nasaha, wataalamu mbalimbali wa masuala ya kijamii, wawe wanaweka kambi katika maeneo haya kufikisha elimu.
Mm. Mm.
Lakini pia kama itoshi, basi zitengenezwe senta mbalimbali za michezo
Mm.
katika karibu na maeneo hayo ambayo madereva wanapatikana, kwa sababu ni swala ambalo linahusisha mtu binafsi kisaikolojia.
Mm.
Sio swala ambalo linamhusisha mtu labda ni tatizo ambalo lazima uwe nalo, ni wewe na saikolojia yako. Sasa unatibiwa vipi kisaikolojia?
Mm.
Basi wataalamu lazima wahusike katika kutoa elimu kuwafikia moja kwa moja hawa Tunawataja kama ni wahanga wakuu. Kwa sababu sio tu kwamba wao ni sifa, kwao ni waathirika mojawapo. Kwa sababu wanajikuta wakati mwingine ile peer pressure ile. Wenzako wote wanafanya.
Mm. We vipi?
Na wewe unabidi wewe vipi wewe vipi? Sisi wote tunaongelea stories, alafu tukianza stories tu unanyanyuka, wewe vipi?
Na ubaya kuna sehemu moja niliona walichora vizuri. Ubaya wa haya mambo ya kuchepuka haya, cheni yake haiwezi kuishia watu wawili watatu.
Mm.
Haiwezi.
Kwa sababu wewe ukichepuka, kwa mfano wewe una mke mchungu, umemwacha nyumbani, ukaenda labda Singida au wapi, ukachepuka na mtu ambaye ni mke wa mtu au mtu tu yupo Singida ambaye hamna mahusiano ya marefu.
Mm. Mm.
Ukimaliza pale, yeye hawezi kubaki peke yake akusubiri tena, ataenda kwa mtu mwingine.
Kabisa.
Wakati huo wewe, wakati uko kule, hujui mke wako huko ilikuwaje.
Mm.
Wakati yeye anaenda kutafuta mtu mwingine, huyo mtu pia hujui alitoka wapi, na atakuja kurudi naye tena, atakuja tena kwako tena.
Ah.
Kwa maana yake ni nyororo fulani ambao unaweza kukamaliza watu wote.
Mnyororo mkubwa sana. Mm.
Ni mzunguko.
Mzunguko fulani mkubwa sana.
Mzunguko. Mnakutana humo humo. Mnakutana humo humo. Mnabaki tu na wewe pale ulipita. Kwa wanaume vicheko.
Kwa wanaume vicheko.
Kwa wanawake ni makasiriko. Hadi yule. Vipi?
Tayari.
Unajua. Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa vikomeshwe na vimalizwe haraka ili kupata jamii yenye ustawi, hususan kwa watoto wale ambao wanazaliwa kama matokeo ya tabia hii isiyofaa.
Mwalimu Omar anasema ni vyema tukaitumia hii siku kuhamasisha kupima HIV hasa vijana. Tatuwezesha kubadilisha mfumo wa maisha. Hapo Kaloleni Moshi pale kaandika.
Mm. Hamasa, sure.
Bwana, sasa moja kati ya shida za Watanzania, kikuuliza bwana, sasa hivi saa ngapi bwana Mtei? Mwambie sasa hivi saa 12 dakika 54. Nakwambia saa 12 dakika 54 imefika saa ngapi?
Wala sisi tutarudi hapa kwa ajili ya habari za biashara, ngenga za siasa na the interview. Endelea kutusikiliza na kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Wakati huu tunamalizia mwisho wa mwaka, ikiwa leo ni tarehe 1, tupunguze kufanya starehe zisizo na uangalizi maalum. Ndio mchungwe.
Mm, kabisa.
Haya.